Mwisho wa mwezi Wakenya sasa wamelazimika kupata mshahara mchache zaidi kufuatia kuanza kutekelezwa kwa malipo ya ada ya bima mpya ya afya ya SHA. Wakenya wanaopata mshahara sasa wakisema ada mpya zinazotozwa na serikali zinawalazimu kujipanga upya ili kukidhi mahitaji yao kutokana na kuzidi kwa makato hayo. Na kama Ben Kirui anavyoarifu kutoka ushuru wa nyumba na hadi sasa bima mpya ya afya, Wakenya wanasema huenda gharama ya maisha ikawazidia.
Irene Masitsa, mkazi wa Nairobi, ni mmoja kati ya maelfu ya Wakenya ambao mishahara yao ya mwezi wa Oktoba imewapata kama pigo kutokana na makato yaliyoanza kutekelezwa katika bima mpya ya afya SHIF.
Ukitaja payslip nasikia tu kulia kwanza. Okay, hata si Oktoba peke yake. Payslip yangu since the month of was it April or May? I noticed ilikuwa inaenda iki reduce.
Irene anasema baada ya makato hayo pamoja na ushuru, yaliyosalia kwenye mshahara wake ni kidogo sana.
I don't know which is worse. I don't know whether being employed is worse or owning a business is worse. I don't know. But vile naona, and whatever remains in my account, by the way, inamezwangwa na loan.
Irene, kama Wakenya wengi waliovamiwa mifuko yao na makato ya serikali, amelazimika kufunga mkanda zaidi ili kugharamia maisha magumu.
In fact, my shosho is unwell. Hata niko karibu kufungua paybill mtusaidie kuchanga. She's unwell. In the hiyo group ya nyumbani we are sending, but I just mi niliji excuse nikasema honestly this month I don't have anything left to send. Hiyo mshahara iliingia kama imeisha.
I want to quote my payslip because I have weed of it. I have lost, this month only, I have lost 7,000 from my payslip in the name of Shisha. I had lost another 4,500 in the name of housing levy.
Kwenye makato hayo ya lazima ya SHIF, Wakenya wanakatwa asilimia 2.75 ya mshahara wao. Anayepokea mshahara wa shilingi 20,000 anakatwa shilingi 550. Mwenye mshahara wa shilingi 50,000 makato yake ni shilingi 1,375. Mwezi huu wa Oktoba, mwajiriwa wa mshahara wa 200,000 akikatwa shilingi 5,500 zilizoenda kwa bima ya SHIF, upungufu wa shilingi 27,500 kwa yule anayepokea milioni 1. Hii ni bila kuhesabu makato mengine pamoja na ushuru.
We have lost money to extra NSSF. We have also lost money to many other extra taxation. And we are saying, yes, we have lost money to also the cost of living. Cost of living are short. The value of the Kenya shilling that was paying us is no longer the value we had.
Ni sababu hii ambayo baadhi ya watu kama wahadhiri na wataalamu wengine wanasema imewalazimu kufanya mgomo kudai malipo zaidi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, leo ni siku kumradhi, tuelekee kwanza aliko ndugu yetu Francis Mtalaki ili tuweze kuzungumza naye kwanza kabla tuelekee kwake Evans Asiba, ambapo leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa maadhimisho ya hamasisho ya saratani ya matiti. Kwa sababu hiyo, wahudumu wa hospitali ya rufaa ya Nakuru wametembelea jela ya wanawake.